Yako.
Edwin Kebathi, na nimeinsist nirudishie pesa yangu. Wale watu wanakujua ulikuwa mwenye auto black. Pay my money. Kofia yangu ya Jordan. Mazee nimeshika hapa hivi. Mercedes nimelalisha kitu.
Hebu piga hiyo pose tena.
Niko hapa hivi. Nachekiwa sena, alafu nawekea alafu sinaishike no. Nawekea kasamosa hapo nje.
Inaitwa greater than.
Alafu nainua katumbo buda.
Katumbo umeinua kidogo.
Alafu unajua Mercedes upigangi honi na pia huwezi river tu. It's not a Subaru.
Ati nini milioni 1? Wewe umekuja hapa. Guys, now let me give you a story. So Jesse came in, said hi to us, and then somehow I just saw that he was not okay. I know Jesse, I've hanged around, I know the way he's normal, lively, jovial, anacheka, anachekesha watu. Amekuja mpaka ile anasalimiwa na Prince Indah kwa tu zile hello. So nikasoma nikasema mseni hii ni pesa amepoteza. Then I come here and tell him, "Hey bro, hiyo ni pesa gani umepoteza hivyo?" Ananiambia, "Umejuaje? Unajua Jesse amepoteza pesa ngapi? 5 million."
We, sasa kwani ulikuwa utangazie watu?
Oh, sorry.
Si.
Umepoteza hiyo pesa hapa na tunacheka ni kama hujapoteza hiyo pesa. Si ungenipea hata 1 million na nikuwekee hiyo ingine ine.
Unajua sasa wewe unafanya watu wadhani niko na pesa sana, so nikitoka hapa nje nadaiwa.
No, Miale is safe. Hautadaiwa. Hapa hakuna hizo.
Na Nairobi pia unakutananga na wale wajanja wanakufunza.
No, but wewe uko na pesa. Umegongwa hiyo pesa je? What happened? Do you want to talk about it?
Mimi
Do you want to?
acha kwanza niipate. Acha niipate back.
Basi ungetuambia tu rough idea.
No, ni biashara tu unapiga na msee alafu mtu anakuosha.
Oh, umekutana na Jopap.
Lakini no, haezi enda mbali.
Sema Japap.
Haezi enda mbali.
Sema Japap.
Eh?
Japap. Yaani mtu wa kiwanja.
Oh, japap.
Japap.
Huku kuna majapapu bwana.
Wise man. Umekutana wise man.
Mimi hata the first time nililand Nairobi, nilikutana na japap. Hii ati watu wanajokingi ati imeuziwa simu ya matope. Nilijapapiwa.
Ah! Ulipewa simu ya matope?
Mimi nilijapapiwa, nimetoka Meru, jamaa amenionyesha kasimu kazuri, ilikuwa Motorola ya kuflip hivi.
Au.
Akanionyesha kafinya ikawaka.
Jesus.
Nikamtolea, mimi nilikuwa na Siemens.
Mumeru ni nani?
Kaangu kadogo kabambe, nikampea na nikampea thao mbili. Akachukua, akanipea hiyo kai inawaka.
Au.
Na nikaona ndio hiyo nimechukua.
Kwa mfuko.
Nikaficha, nikakimbia, akaniambia hepa kanjo kanjo. Nikatoroka, nikaenda nikajificha mahali nikafungua hivi. Ai!
Guy.
Haiwaki.
Motorola haina moto.
Haiwaki. Halafu nikaangalia kufungua hivi, japapino.
Na marola za matope.
Nikapata matope ndani na kagazeti. So sijagongwa leo kioski ya kwanza. Hii Nairobi lazima ufunzwe.
Umenyorosha nyoroshwa.
Mimi nimenyoroshwa nyoroshwa Nairobi. Hata hapa comedy. Wewe unajua kuna msee aliniuzianga gari. Edwin Kebathi. Sawa. Aliniuzia Mercedes.
Alikuzia gari. Ehe.
Akaileta Carnival tukirekod Churchill Show. Mazee mara yangu ya first kununua Mercedes. Nikaicheki mazee iko na marims vile nataka, panoramic roof inafunguka chik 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 mpaka nyuma.
Wewe. Mpaka nyuma.
Bro, nikajua weekendi ameniletea ndaya hapo Edwin Kebathi goe monodadi.
Watanijua na jina zangu tatu.
Yaani akaniletea, nikaingia nikaipiga test. Mombasa Road, sasa hiyo hakukuwa na expressway. Kwa kitambo kidogo mimi naendesha mazee, niliendesha hiyo gari nikaenda Kamakis, karibu niende Embu. Nime drive nimerudi, akakuja akaniambia, so bro, wacha tufanye hivi, hii gari usiendeshe hivyo, unajua imeingia tu, so fanya hivi wacha tuende tuifanyie service, tu drain hiyo oil yote, tuweke ingine mpya, alafu pia hiyo betri inakaa kona kashida, tuiweke ingine mpya. So wewe utanijenga tu do ya service na kila kitu, alafu tukuweke identity kwa vioo.
Au.
Momeru.
We ni nani?
Na nikaamua niko na mazindrezi, nikampea 27,000 on top of pesa yenye nilikuwa nimebuy gari 3.5 million.
Shika pesa. How much was the car?
Ilikuwa E-Class 350 ya black.
Ile old model.
Nikampatia ya before hizi zitokee, ilikuwa ile ya kitambo. Nikampatia 3.5 million hiyo time. Na sasa hiyo nimechanga changa pesa hapo Churchill Show, nimeenda ma event za Safaricom, M-Pesa, Regional Awards, MC.
Umedance na tumbo. Huh?
Sari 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 sari.
Umepeleka tumbo side.
Bro, nimepiga sari sari NTV wamenijenga, nimesave. Alafu ndo anakuja anachukua hii tumbo yangu yote anakula. God will punish you. You will not see peace until you pay my money. Edwin Kibathi.
So kuliendaje?
Sasa si akakujia gari aende akafanya service. Alafu akatoka akakujia majioni hivi. Nilikaa nayo kutoka, tulikuwa tuna record on Thursday. Nilishinda hiyo usiku, nilipewa watu wengi lift.
Hey, macomedian kina Hamo. Oya, nani nani mpaka nilipata Professor Hamo anaenda Kitengela, MC Tricky anaenda KU. Na Sleepy pia alikuwa anaenda KU, alafu nani? Alikuwa anaitwa nani? The late Njenga Mswahili alikuwa anaenda pande ya Kikuyu. Do you know niliwa drop wote? Nilianza na Professor Hamo, ya Kitengela, Mercedes.
Yeah. Mnajuaje mimi?
Nikamdrop. Mimi huyo nikarudi ni KU ni nani?
Na wapi wa KU?
MC Tricky.
Eh.
KU nikamdrop, nikapitia Kahawa, nikaacha Sleepy.
Nga nga.
Mimi huyo mpaka Kikuyu, pasi Kikuyu.
Njenga Mswahili.
Nikadrop mpaka mwenye alikuwa Ticha Wanjiku bwana yake. Nikamdrop Zambezi. Unajua Zambezi? Nimewa drop.
Kumbe Uber zilianza kazi kitambo.
Nilikuwa huko, maze niko na Mercedes.
Hii ni Uber XXL.
Nikawa drop na huko mbali, by the time narudi Kinoo jua inanitandika hapa hivi na hiyo asubuhi.
Ni asubuhi.
Na nimewa drop kutoka show imeisha midnight. Nimeenda mpaka Kitengela, nimeenda mpaka KU, nikirudi ni 6.
Unasikia machine.
Napigwa najua hapa. Sikulala, nikaendelea kudrive.
Kamakis ndani.
Kaiendesha hiyo Friday. Saa tu nikaenda kununua nguo, jeans mpya ya kudrive Mercedes.
Yeah, you know jeans, Mercedes does not go well with old jeans.
Alafu nilibuy jeans poa ya white na nikanunua t-shirt ya Fendi. Fendi, unajua Fendi wewe? Fendi imeandikwa hapa Fendi, t-shirt mpya ya kudrive Mercedes, alafu kofia yangu ya Jordan. Mazee nimeshika hapa hivi. Mercedes nimelalisha kitu.
Hebu piga hiyo pose tena.
Niko hapa hivi. Nachekiwa sena, alafu nawekea alafu sinaishike no. Nawekea kasamosa hapo nje.
Inaitwa greater than.
Alafu nainua katumbo buda.
Katumbo umeinua kidogo.
Alafu unajua Mercedes upigangi honi na pia huwezi river ati run, run. It's not Subaru. Na hatuna teremsha vioo kila kitu.
Yeah.
Ninunue gari Mercedes ya 3.5 million alafu niweke tint nijifiche. Wapi?
How will they know that say like this, how will they know that macha wuod ngane?
How will they know? How will they know that macha wuod nango?
How will they know that that is just somebody's son?
How will they know that that's somebody's son? Mimi nimeteremsha vioo Kinoo mzima wanajua. Alafu ina ngoma.
Alafu sound ya Mercedes.
Mercedes, sound ya Mercedes bro.
Yes.
Original.
Aman Kadon.
Amanka?
Kadon.
Amanka Don. Omera, I'm a Meru by birth but a Luo by living.
But you have downloaded the software.
Nimeenda niko hapo nimeteremka hapo Kinoo, ungeniona hiyo mteremko ya yake. Hewa inanipiga lakini sisikii kufunga vioo.
Na unafungia nani?
Nafunga ya nani? They must see me.
Unafungia nani? Alafu sasa hiyo unasikia ile harufu za zile leather seats za Mercedes. Kuna inakuwa na karufu fulani.
Mpaka unanyonji buda mbele ya Mercedes.
Ai. Okay, the conversation has taken a
No, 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 no. It means no, you like sikunyonji ni kusikia raha.
Ai.
Like akili ina, what do you mean?
Hapo uko peke yako.
Nyi mmeharibu sheng.
Mi Mercedes yangu hainifanyangi hivyo.
No, nyi mmeharibu sheng. It means yani unasikia raha. Mazi nimeteremka 87 hapo hivi.
Mi kitu nimejua Mercedes inafanya ni ukipea dem lift.
Ehe. Yes.
Akiingia na kae hivi, alafu finye ile kiti kuwe moto.
Ehe. Ii.
Ana
Bro, sasa wewe uko na mimi nilinunua hiyo Mercedes, alafu sikuwa na madem.
Ulikuwa unabeba Morio, si tumekusikia?
Sasa nilikuwa natafuta watu wa kupea lift.
Umebeba wanaume wa saba umewazungusha na kanivo iko na mademu.
Mazee nimewadrop huko kina Hamo. Alafu ninatafuta madem hiyo area Kinoo wabebe hapo stage. Maana hakuna mtu najua, naenda tu. Watu wanauliza, guy, huyu ni MC Jessy. He, Kinoo nilikuwa nimetesa. Na mazee nimekuja nimefika West natafuta place ya kwenda. Niko na Mercedes na jeans ya white na t-shirt yangu ya Fendi na kofia ya Jordan.
Na Fendi. Na kofia ya Jordan.
Mi bro.
Utaenda wapi? Viatu ilikuwa gani?
Viatu zilikuwa Jordans bado. Jordan una match na kofia. Ni nini wewe? Unadhani wa Meru hapana iko Jaluo. Ujaluo ni software. You get it, you download, you be.
Sorry Murume, sorry.
So niko na jeans ya white Fendi Jordan Jordan.
Wewe
Bro. Nikapiga raundi nikaenda Kenya National Theatre, nikapita napita pita hapo town Nation Center.
ukutana watu wanijua.
Watu wataoa nione watu, alafu hakuna mtu analikuwa sikukutana na Friday morning watu hawajaamka, napiga raundi alafu hakuna mtu ananiona.
Ni asubuhi surely, Friday morning. Huyo Morio sasa anapangia gari yake.
Sasa mimi kumaliza nikapiga hiyo raundi yote jioni nikamaliza, akakuja akanipigia, hiyo gari tunafaa kupiga service, nikamwongezea tu pesa.
Alikujia jioni. Unaona vile mtu kanyanga brakes hivi inawaka mataa ya nyuma red, alafu inaenda kwa gate, ikatoka ikaenda. Unaona hivyo ilienda.
Ndio venye ilienda.
Ilienda na ikaenda na ikuwa na number plate.
Haujaiona headlight zake tena. Bado inafanywa service. Unajua Mercedes, service ya Mercedes si service unaweza fanya na one day.
Eh. Eh. Eh.
Yeah, it takes years. Nadhani ilikuwa recalled.
Yaani hivyo ndivyo unaniconsole. Nilidhani you're my friend.
No.
Na hivyo nakwambia Obinna, ndivyo gari ilienda na ikaenda.
You've never even met it in traffic or something.
Na ikaenda. Haikuwa na number plate, ilikuwa ameniambia ataniletea, oh tunafanya registration nini.
So hujui hata kama ndio hiyo unakutananga na.
Mimi sikuwa ni gani eh. Alafu sasa hiyo sasa imeenda nikarudi mimi nampigia ashiki. Nimemtafuta siku mbili tatu, sikuwa nimechange zile nguo hata juu ya stress. Ndio nikanoticingi.
Kwani ulinunua gari chini ya mti?
Hapana.
Hakuwa na showroom?
Alikuwa na showroom inaitwa Auto Black pale Ngara. Na sikuwahi muona hapo tena, hata ilifungwa iliisha.
But hata ukipata 3.5 million.
So my friend, sasa mimi hata sidhani ilikuwa yake. I think alikuwa broker hapo hivi. Jua kuendanga hapo tena sikuwa impata, nikienda hapo napata hayuko.
Si wana rotatingi.
So anajifanya. So alinigonga Edu Kebadhi. Najua hii video itakufikia.
Haujai kutana naye tena.
Bro, nirudishie do yangu. Rudisha. Juu nitakulaani. Hautaitoboa mpaka unilipe.
Kama hujamlaani mpaka saa hizi.
Hiyo do ilikuwa ya katumbo bro. Kufurisha hii kitu. It's not a joke.
So ulikabila gari for how long?
So mimi ati kukaa bila gari. Stress nilishikwa nayo ilikuwa imezidi.
Depression.
Hiyo depression ilikuwa imezidi ya campaign kushindwa. Ya alafu sa ile mazee aliniibia nikakaa nika notice by this sija change nguo. Nimevaa Jordan trouser ya white na luku t-shirt ya Fendi.
Bado umeua luku.
Ndio nikajiona kwa kioo nika notice actually ilikuwa Fedni.
Ama ilikuwa Fenby.
Ilikuwa Fedni, Fedni.
Ilikuwa Fedni.
Nilikuwa nimevaa ka Fedni. Lakini Mercedes inaona Fendi. Bro, Fedni. Niligongwa mpaka t-shirt.
Ai, hata hiyo Jordan.
Fall down. Ilikuwa four down. Hiyo J ni F. Mimi naona Jordan, kumbe ni four down, nimevaa vitu fake. Thank God for UK. Now I can afford new ones, original Jordan 4s.
We umekapitia. Hebu akurudishie pesa yako.
Mimi niligongwa Edwin Kebadhi na nimeinsist nirudishie pesa yangu. Wale watu wanakujua ulikuwa mwenye Auto Black. Pay my money.
That's what's up.
Nirudishie pesa yangu.
Sasa sisi ni deep state tunakukujia.
Yes. Na ujue bro, ukiendelea ujue nitakupata. This time round I will find you. So find me, pay my money before I find you.
Before I find you. Let's come up with a payment plan.
Yes, imagine mimi sina shida. Tukipatana naye saa hii, tuko na payment plan ni sawa.
Yeah. Ni sawa.
Lakini huwezi hii Nairobi kwa hujanyoroshwa.
Umefinywa mpaka gari. Wewe umefinywa.
Unanyang'anywa, una realize umevaa nguo fake. Fed ni.
Hata hiyo gari nguo fake ni kunyoroshwa.
Nilinyoroshwa lakini hiyo ni sawa.
Mama anavaa Gucci.
At least nilienda na nguo.
Yeah. Yeah, at least.
Hiyo, wewe unajua mpaka nikachukia Mercedes.
Yeah. For real, you never, that's why you are a BMW guy.
Nili hate. Nikabuy BMW hiyo time.
By the way, you've always been a BMW guy.
Mungu na yeye ni nani? The more unaibia mtu, na yeye Mungu anakubariki na ingine. Unaibiwa, anakupea ingine.
Ah, mimi usiniibie.
Si poa kuibiwa juu the pain is bad, but pia hiyo kuibiwa nilirudi nikaombea huyo msee.
Yeah.
I'm sure hata hajai make it kwa life.